Kwenda katika hatua ya makundi. Hiyo ishu ya msingi. Ishu ya pili kaniambia katika wakubwa unazungumza Simba, Simba sio wakubwa. Na bahati mbaya nimsikiza mdogo wangu. Dada, nataka nikwambie hivi. Katika ukubwa wa kitu unaangalia vitu vingi nimekwambia. Heidha maana yake jinsi unavyoshiriki katika mashindano. Utapimwa mkubwa. Ahly Tripoli mwaka 84 wanacheza fainali. 80 ngapi?
84.
Simba tangu kuumbwa kwake hajawahi kucheza fainali. 2022 anatolewa na Orlando Pirates goli kwa 2-1, nusu fainali ya kombe ya shirikisho. Simba hajawahi kucheza nusu fainali ya kombe ya shirikisho tangu kuumbwa kwake. Unanielewa? Lakini tuangalie katika uwekezaji. Wamesajili miamba minne. Hii minne, wamesajili wachezaji 8, lakini miamba minne wamesajili nani huu? Mabululu. Wamemsajili Garachi kutoka Spain Tunisia. Kaangalia ile finali kati ya National Esperance, yule mchezaji avaa namba 20 mwenye miaka 30, wamemsajili bilioni 2.9. Bilioni 2.9. Yaani bilioni 2 na milioni 900. Yule Mabululu wamemsajili bilioni 1 na milioni 300. Sio, unanielewa? Hamisi amemsajili kutoka Sudani bilioni 1 na milioni 100. Wachezaji wao wanne wamesajili wasiopungua bilioni 7.2, ambao ndio Simba usajili wake wote ni bilioni 7. Unaelewa? Kwa ukisema ni nani mkubwa kati ya Simba na Ahly Tripoli, Ahly Tripoli ni mkubwa kuliko Simba.
Kwenye engo zote.
Hengo hapo ni kuja katika hengo za uwekezaji. Ni mkubwa. Hengo za mafanikio ni mkubwa. Kwa Simba anaenda katika mashindano ya kombe ya shirikisho ni kama underdog. Na mimi nataka nikwambie hivi, asilimia 99.9 ni kichaa pekee ndo ataamini Simba anaenda kufunga Tripoli.
Kwa Ahly Tripoli na Simba, Simba ni underdog.
Ni underdog. Narudia tena, Isade tunazungumza leo. Asilimia 99.9 ni kichaa pekee ndio ataamini kuwa Simba anaenda kumfunga Tripoli.
Lakini si hata underdog inaweza katokea akamfunga, maanake kuna kipindi Simba ni underdog lakini akamfunga Al Ahly.
Swali zuri sana. Simba underdog hapa 1-0 akapigwa mkono. She, issue ni hivi. Kuna fluke unaweza katokea kwa bahati mbaya. Lakini nazungumza ubora. Ngoja nikwambie mdogo wangu, ngoja nikwambie relax. Sio kama zamani kwa tunatumiaga peni, inawezekana kijijini kwa tunatumia penseli. Kuna kitu naitwa zile peni inaitwa biki. Biki unajua?
Biki tumetumia sana wenye akili, wenye akili.
Umetumia biki eh? Kuna biki, kwa kuna Beifa juzi juzi.
Beifa.
Kuna biki, kuna Speedo, kuna Selo. Unaelewa? Biki, mwanzishi wa biki ni Waangali. Zilianza kutumika 1950 ndio mwanzishi wa biki. Walifanya utafiti. Kwa nini biki watoto wanakula biki? Kwa sababu walifanya utafiti wa watoto 113 duniani. Kwa nini watoto wakila kizibo cha biki wanafariki? Huo ni utafiti ufanyika 1955. Unaelewa? Ile biki wakaja kama wanatafuta ile biki, wakaitengeneza ile biki hapa sehemu kama kuna sehemu kama kuna kiewa fulani hivi. Yaani iko kama extra angle fulani hivi kibiki ile kifuniko chake ukijue.
Nakijua.
Wakasema hii biki maana yake utengeneze extra angle ambao patakuwa unatengeneza upepo, hewa. Kwa hiyo ukimeza kile kizibo cha biki hauwezi kufa kwa sababu kutakuwa hewa inapi.
Inapita.
Sio, unanielewa? Wakafanya utafiti wa pili ambao utafiti wa watu 2432 kama sijakosea duniani. Kwa nini peni za biki ukiziweka mezani zinadondoka afu watu wanazikanyaga zinaharibika? Kwa sababu kuna malalamiko hayo yalipelekwa katika kampuni ya biki. Sio, unaelewa? Wakaja na utafiti ile biki wakatengeneza zile engo, yani ile biki inakuwa ina engo ya kwanza, ya pili, ya tatu, yani kama hexagon.
Pia tena hiyo.
Si unaelewa? Kwa hiyo ukiweka mezani biki haidondoki, inasimama. Zile speed kwa sababu hazina extra angle, ukiweka chini inadondoka. Hata kama darasani ukiweka chini inadondoka, inaenda kwa watu wanachukua. Wakaweka kinaitwa quality. Biki mpaka leo inatumika, ujue.
Najua.
Kwa hiyo ikatengeneza nini? Quality bora. Kwa jambo la kwanza leo biki inaaminika duniani kwa ajili ya ubora.
Ubora.
Hii tujue hawa Ahly Tripoli ni ubora, maana tunaangalia wawekezaji na pamoja na wacheza ndio tunajua ubora.
Na wachezaji.
Simba sio bora, Simba kuna quantity.
Ambapo tofauti ya quality na quantity.
Quantity maana yake nini? Quantity, yes.
Mbona kama quantity inaonekana kwenye miaka karibuni imekuwa imefanya vizuri zaidi ya quality?
Sikiza.
Wanasema quality is the king. Quantity is nothing. Quantity manake ni idadi. Quantity nini?
Ni idadi.
Ubora manake, kwa mfano, naomba mfano mzuri. Inawezekana hapa mimi na chakula. Nimekula ugali na dagaa labda na maharage. Si umeelewa sijui? Wewe ukaja hapa ukaagiza ugali, ukaagiza mahindi, ukaagiza dagaa, ukaagiza nini? Hiyo maana yake tunasema hiyo mwangalie ni mwangalia quantity. Idadi ni nyingi lakini ubora ni mdogo kwa sababu hautakula mlo kamili. Simba wana idadi wachezaji wengi lakini hawana quality. Mabululu ana magoli 40 ndani ya misimu mitatu, ana assist 8.
National team player Angola.
Juu jana tukakatia mtu goli. Goli 40, hizo goli 40 anafunga katika ligi nafasi ya kwanza kwa ubora Misri. Ni jitu ya Tripoli imeenda kuvamia Misri ligi ya kwanza, imeenda kuchukua wachezaji kaleta pale kwao. Waogopi brother. Wameenda Spain Tunisia, kiungo namba 8 yao. Jezi namba 20. Macha. Hatari Gachana anaitwa hatari.
Watu wakanyang'anya.
Wamenyang'anya timu ambayo imecheza fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Ana miaka 30, Mabululu miaka 32. Umeangalia nini? Quality, ubora. Hili Simba onekane bora, tuambie barani Afrika ameenda kupola nani? Mkwao. Ateba.
Oh, Ateba.
Si unanielewa blaza hoja yangu? Kwa ukienda katika hoja ya ubora, maana yake nazungumza hawa ndugu zetu hawa ni bora wa Tripoli kuliko nani? Kuliko Simba. Na mimi nashangaa mtu yeyote ambaye ataiunga mkono Simba, maana yake Mungu atamtenga. Kwa sababu Mungu anapenda vitu viko bora.
Yange, hebu rekebisha kauli yako hii.
Mungu anapenda vitu viliko bora. Mungu hapendi vitu vichafu vichafu.
Kwa nani wachafu?
Simba. Nimezungumza hapa wachezaji ambao nikwambia wachezaji ambao wamesajili na wao hao onekana bora kuliko mafanikio yao ndani ya misimu hii. Simba ameenda miaka 4 ya corona, kaishia robo finali, aidha klabu bingwa au shirikisho.
Hapo kwenye quality, hapo kwenye quality Simba haijasajili quality kabisa au Simba imesajili wachezaji wenye quality, lakini quality ya wachezaji wa Simba imepitwa na quality ya wachezaji wa Tripoli, au haijasajili quality kabisa? Manake nikupe mfano niweke vizuri. Darasani inawezekana tukawa tunasoma mimi na wewe. Mimi na wewe tumepata A, wewe umepata A ya 100, lakini mimi nimepata A ya 92, lakini tupo katika daraja moja. Nataka uiweke vizuri. Simba wapo kwenye hilo kundi la A au wapo huku kwenye kundi la C kwa maana ya quality? Maana inawezekana ni kweli Tripoli wamewazidi quality Simba, lakini Simba nao wana wachezaji wenye quality.
Hoja yako nimekuelewa. Simba hajasajili quality, nimerudia tena hapa. Simba wana quantity. Simba wana idadi ya wachezaji 30.
Kwenye 100 unawapa Simba asilimia ngapi ya quality?
Simba katika 100 ni 1 ya 100.
Tripoli?
Tipo na hapa katika quality ya asilimia 90 ya 100.
Do.
So do, unajua kwa sababu gani? Tunatakiwa tusaidie huu mpira. Leo Isaya Dede, leo tunaona tunapata changamoto, kinaenda klabu kimoja kule kabingwa barani Afrika kwa sababu hao wengine ndugu zetu hawakusajili hivyo. Leo kuna shirikisho unaona kwa sababu Simba tu ya kwanza, tu ya kwanza. Ingeanza tu ya kwanza kama kosi. Leo Simba wako nyumbani wanaosha vyombo. Si unanielewa si? Ameanza hatua ya pili.
Ya pili.
Hii hatua ya pili ambayo anakutana naye tukwambia, CAF kwa sababu anajua Simba ni underdog, ndio maana amempa mkubwa. Mbona wenzao kina Sibekane mbona hajapewa kubwa kama Tripoli? Nimekuambia Tripoli 22 wamecheza nusu finali. Si unanielewa brother? Nilikwambia na uwekezaji wao na Simba unaona mbingu na ardhi, hawa ni wakubwa hawa ni wadogo. Lakini hii changamoto inakujaje? Changamoto inakuja kipindi nyinyi ambao sasa hivi cha usajili, hawa ndugu zetu watafuta wachezaji wakubwa barani Afrika, walikuwa wanaenda kuleta vijeba. Haya ndio matokeo yake. Ndio maana tukasema leo taifa kama Uganda leo Mkwala anaanzia benchi. Au jana kuangalia.
Mechi ya kwanza alianza, mechi ya pili ameanzia.
She, mechi ya kwanza kwa ni majaribio brother. Mechi ya kweli kwa ni jana na Mbole Stadium. Mechi ya watu wanataka pointi 3. Wanaume wanataka pointi 3, Mkwala kaa benchi usianze.
Wamechukia, wamekasirika Uganda hapo.
Kule ametoa sare, kule si amecheza brother au sasau? Matokeo ngapi?
South Africa 2-2.
Ngapi? Wamepoteza point kule kwa sababu ya Mkwala.
Lakini si walianza yeye na wakafunga.
Haujajibu swali, hujajibu swali.
Walianza mpaka anatoka. Uganda anaongoza 2-1.
Sorry, ngoja nipokee boss.
Bwana huyo ni mwalimu Yanga bwana hapo akiwa anasema wachezaji wa Simba ni quantity, manake wachezaji wa Al Ahly Tripoli ni wachezaji ambao wenye quality, kwa maana akiwapa katika 1% ya 100, Simba anawapa 1% ya ubora katika 100%, lakini Al Ahly Tripoli akiwapa katika Mukwala pale
Sasa mkoa nikwambie hivi, wewe umezungumza kitu kizuri.
anatoka 2-1 na South Africa.
Sikia basi. Anatoka sio mbili sana, anatoka 2-1. Tangu mechi imeanza umeonekana hata magoli aliyofunga umeona. Huyo mwanaume katikati ya uwanja anatia mwamba, kipa zinamshinda, anatia goli, si ndio? Na ile goli ya pili. Nazungumza jinsi kocha anavyoangalia mashabiki jana hawasiopungua 42,000 wako na Mbo Stadium, wanahitaji matokeo. Huyu kocha anasema kwangu mimi kwa sababu nataka matokeo, niko nyumbani, huyu anifai anzia benchi. Nimekwambia hata ile sare ya 2-2, si ndio? Wangekuwa na stake hatari. Ile mechi pale pale Afrika Kusini, ilikopo ni Soweto wapi ile?
Soweto ile.
Ilikuwa ni Soweto.
Soweto.
Ile mechi ingekuwa kuna mshambuliaji kati, maana yake alikuwa anamaliza ndani ya dakika 90, goli tatu zile, si ndio? Lakini kwa sababu quality yake ya mkwalo ikasababisha mpaka Uganda anatoka 2-2. Hoja ya msingi nilikuwa nasema wachezaji wa Simba ambao wamesajiliwa msimu huu quality yao ni ndogo. Nimezungumza Musa Kamara, national team anaanza. Unaona hiyo quality hiyo? Tafuta, nimekwambia yule Mabululu ambao ndio stekao namtegemea. Angola ambao ina vipaji duniani imechakaa. Linaanza. Hagala cha ambao nimekuzungumza mimi, timu ya Tunisia anaanza. Yule amemsajili Musa kutoka Sudani, mechi ya Sudani hujaona yeye? Musa ule mwenye miaka 30, bilioni 1.1. Anaanza. Kwa sababu wachezaji quality yao ni bora kuliko wasi. Tumesema zungumza kama mtu Joshua Mutale ambao kwa mimba SGR. Timu kama Zambia anashindwa kucheza.
Sasa ilikuwa katoka majeruhi, mbona akacheza?
So majeruhi. Kuitwa tu wenyewe hajawahi kuitwa. Hiyo ni quality. Haya, Okejepha. Timu kama Nigeria anakosa nafasi. Debola anakosa nafasi. Hateba Cameroon anakosa nafasi. Ukizungumza ni general wachezaji ambao wamesajili na mpinzani wake amesajili wachezaji bora na ambao hata national team za kwao wanaanza na wachezaji wakubwa. Ukienda katika uhalisia Simba anaenda ni kama underdog. Jambo la kwanza ambao tofauti kati ya Simba na National ni nini? Watu wanaishi kwenye kichaka cha Simba miaka 4 kwenda mashindano ya kimataifa. Sio kweli. Lile ni jina. Wanaenda kucheza ni wachezaji, ni wale tofauti. Sio, unanielewa? Ni jina, wanaenda kukupa kitu uwanjani ni wachezaji. Wachezaji kama kina Kagoma, kina Awesu mdogo wangu ndio wakupe kitu katika mashindano makubwa kama shirikisho. Ndio maana mimi nakwambia hivi, kama wewe una beti, mimi dini yangu inanikataza ni msabato safi, siruhusiwi kubeti. Lakini kama una beti, mimi nakupa shilingi 10,000, wewe nenda kabeti. Sio umeelewa? Kabeti Al Tripoli anashinda, asiposhinda hiyo maana yake yeye anakuwa amelewa, lakini hakika asilimia 99.9 Al Tripoli anamuondoa Simba. Simba mwaka huu hatatoa makundi, hawezi kwenda kwa sababu uwekezaji wao na wachezaji ambao wamesajili saa dede.